Mi nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari. Leo ni siku ya Lomodo na marafiki. Tumeamua kuita mwandishi wa habari hapa mbele yetu kwa ajili ya kupresent The Voice Killer ambayo inamilikiwa na bwana Lomodo, lakini Lomodo kama Lomodo aliamua kuchagua sisi kama kaka zake au ndugu zake wa karibu kwa ajili ya kujiunga naye na kwa ajili ya kumsogeza nafasi aliyopo kwenda nafasi nyingine. Kwa hiyo niwakaribishe sana ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya maswali, lakini pia kujua nia na madhumuni ya Lomodo kwenye ambayo kayaandaa kwenye hii The Voice Killer. So karibuni sana ndugu waandishi wa habari, lakini pia Lomodo karibu pia.
Nashukuruni sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Naona mic ni nyingi sana nyingi sana, sijategemea mwitikio wenu. Nashukuru sana waandishi wa habari wote. Jambo hili hapa sikutarajia kabisa kama lingetokea kwa ukubwa huu, kwa sababu jambo lenyewe limefanyika ghafla. Ni tukio ambalo tumeliandaa ndani ya wiki moja, tukafikiria Lomodo afanye nini. Sawa, hapo nyuma nilikuwa nimeachia nyimbo kadhaa, lakini Lomodo alikuwa kimya kwa muda mrefu. Nikafikiria nitafanya nini kurudi tena kukutana na mashabiki zangu, kukutana na watu waliokuwa na support, kwa sababu masuala yalikuwa ni mengi kimya, na mpaka sasa hivi nimekuja kuachia nyimbo, lakini unajua unapokuwa umekaa kimya kwa muda mrefu, kuna watu wengine wanakuwa wanapungua kwenye moja ya watu ambao wanakusupport kwenye muziki wako. Kwa hiyo ule ukimya ulinifanya baadhi ya watu wakawa wamepungua, lakini nilivyorudi siwezi kurudi kama vile walivyokuwa wamenizoea Lomodo. Kwa hiyo kila mtu mmoja ataanza, ah, Lomodo tena kaachia nyimbo, okay. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo bado la kuchungulia sana. Kwa hiyo nikasema kwa nini silete marafiki zangu tena karibu? Kwa nini sirudishe mashabiki zangu karibu? Lakini nikaona taarifa hii inawafikiaje wale watu ambao wapo mbali na hawapo katika akaunti yangu labda za akaunti zangu labda social network zangu zote hawapo. Taarifa zangu mimi zitawafikiaje? Kwa hiyo nikaona kwamba ni jambo zuri kama nitachukua nafasi kuwaita waandishi wa habari ambao nahisi kama nyie taarifa zenu zinafika kwa haraka sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaangalia sana habari. TV online zimekuwa zina nguvu sana, TV za kawaida pia zimekuwa na nguvu sana. Kwa hiyo kasema ni muda mzuri wa kusema nifikishe ujumbe wangu kupitia nyie, muwafikishie wananchi au niwafikishie mashabiki ambao wanasupport muziki. Nikaamua leo kuandaa party. Nadhani leo nimeandaa party ya kurudi, yani Lomodo as Lomodo kurudi, kwa sababu Lomodo hapo nyuma alikuwa na vitu vingi sana vilivyomfanya akae kimya, na watu walikuwa wanatamani sana kujua kwa nini Lomodo yupo kimya na mpaka leo. Kwa hiyo Lomodo leo nimerudi, na leo tutakuwa na party jioni itafanyika hapa hapa. Nadhani mambo yote yako vizuri, upande wa chakula, vinywaji, tutakuwepo hapa, tuta have fun. Lakini sababu ya kuita Lomodo na marafiki ni kwa sababu nataka kukusanya wale shabiki zangu, marafiki zangu, watu wote waliokuwa wananisupport hapo nyuma, kuniona kwamba Lomodo nimerudi sasa na nitasimama as Lomodo kama Lomodo, kama alivyokuja mwanzoni kwenye Sina Ujanja, alivyokuja na Nafuu featuring Baraka. Kwa ndivyo hivyo hivyo Lomodo tena anarudi akiwa na familia yake ambao ni watu ambao wanakubali muziki wake na kusupport. Mimi nadhani kama meneja wangu hapa brother Ben Q, brother Amri the Business, Chospino hapa Kayumba, ni family friend ambao tunasapotiana kwa sababu wote.